Ukisikiliza baadhi ya wanasiasa tulio nao, vijana na wazee, wakati mwingine unaweza kujikuta ama unasikitika au unabaki tu kushangaa wanachosema, mantiki iliyobebwa na ujumbe wao na hitimisho au jumuisho la hoja zao. Kwa mfano, tungetarajia kwamba watu waliokaa madarakani kwa muda wote huu, miaka 60 na zaidi, ndio wanapaswa kuwa na majibu ya changamoto zinazowakabili wa Tanzania popote. Tukitazama kilimo, tuhoji maswali, wayajibu kwa kauli, kwa takwimu, kwa mifano. Wanatuonyesha kwa miaka 60 tumenyanyua kilimo kutoka hapa mpaka hapa, na tunapopima umri huu wa miaka 60, yani kama miaka 60, fikiria mtu aliyezaliwa mwaka 1961 leo ana miaka 62, umri wa mtu mzima kabisa, unalingana na kiwango cha maendeleo ambayo wameleta, tuseme kwenye kilimo, au tuangalie hata kwenye nishati, au kwenye madini, au kwenye huduma za maji, au huduma za elimu, au afya, au uchumi wa Mtanzania wa kawaida. Kama kuna matatizo Tanzania, hatuna mwingine wa kuhoji, hatuna mwingine wa kuuliza, ni hawa hawa ambao jana walijiita TANU, leo wanajiita CCM. Tunafahamu miongoni mwao wamo ambao wanaona matatizo haya kwa jicho hili hili ambalo na sisi tunatumia kuyaona na kuyamulika na kuyasema. Wengine wananyamazishwa, lakini walio wengi wanajaribu kutukuza hata umasikini na matatizo na changamoto za Watanzania, wanazishangilia. Yaani wanatumia wananchi kushangilia matatizo ambayo kimsingi walipaswa wafukuzwe au wapigwe hata viboko kwa kuyasababisha na kwa kuyashangilia. Sasa mnapokuwa na wanasiasa ambao wanaona matatizo, wanakiri matatizo kwa kauli thabiti kabisa mbele ya watu, halafu wanayashangilia. Sio hilo tu, bahati mbaya zaidi unakuta na baadhi ya wananchi wanashangilia matatizo ambayo kimsingi walipaswa wasimame wamwambie huyu kwamba haya ni matatizo, hatuwezi kuyashangilia. Sijui kama unaelewa ninachosema. Hebu msikilize huyu, ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi ambaye aliingia kwa jinsi ambazo na nyote mnafahamu. Sikiliza kauli yake, sikiliza na hitimisho lake.
90% za vijijini wananchi wetu wanahangaika na maji, hakuna maji. 90% wananchi wetu wanahangaika na umeme kwenye vitongoji, hakuna umeme. 90% wananchi wetu wanahangaika na huduma za afya, hakuna huduma za afya. Wananchi wetu wanahangaika na mabarabara mabovu yaliyoachwa na mkoloni miaka na miaka, 90% hakuna mabarabara. CCM oye! CCM oye!
Hii inaitwa kejeli ya kisiasa. Lakini wakati mwingine unaweza ukasema si kejeli, inawezekana hata yeye hajui anachosema. Ukiniuliza mimi nasema, nitakwambia hivi, huu ni ugonjwa wa kisiasa ambao unawakabili wa Tanzania na hawa wanaojiita viongozi. Kumbe wakati mwingine hata tunapowalaumu inawezekana hawaelewi kwa nini tunawalaumu. Labda ndio maana wakati mwingine tunapojaribu kuwapa mawazo mbadala wanasema tunawatukana. Sasa mtu kama huyu ukimsema kwa maneno makali atakasirika kwa lipi? Yaani mtu anayeshangilia matatizo ambayo mwenyewe amesimama ameyataja kwa majina, tena akajipa na asilimia, yani kwamba Tumeshindwa kwa 90%. Na nchi yetu haijawahi kuongozwa na watu wengine wowote wale isipokuwa wao wenyewe. Watamlaumu nani kwa kushindwa kwa kiwango cha 90%? Kataja mwenyewe. Lakini ajabu ni nini? Anahitimisha kwa kuyashangilia. Haya mambo ndio tulisema miaka 4 iliyopita walipokuwa wanafanya jitihada za kufuta upinzani bungeni, wakifikiri kwa kujaza watu wa kijani Dodoma ndio watapata maendeleo ambayo wanadai kwamba upinzani unawachelewesha. Wakitazama kazi walioifanya kwa miaka 4, kiwango cha ufanisi walichonacho, kiwango cha ufisadi kinachoonekana kwenye ripoti zote, na wao ndio wamejaa bungeni, unajiuliza nani anakwamisha maendeleo ya Watanzania kama si wao hawa wa kijani wa Chama cha Mapinduzi? Matukio kama haya na kauli kama hizi vitutafakarishe huko tuendako.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.